Ulaji wa miwa kwa mama mjamzito unaweza kuwa na madhara katika kipindi chake cha ujauzito. Je, kwa nini? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Mama mjamzito anaweza kutumia mua kama mama mwingine ambaye si mjamzito katika kipindi chake cha ujauzito. Na ulaji wa miwa katika kipindi cha ujauzito huwa na faida nyingi sana kwa mama mjamzito. Japokuwa ulaji wa miwa katika kipindi cha ujauzito huwa unaweza kuleta changamoto mbalimbali kwa mama mjamzito. Tunasema kwamba mama mjamzito anaweza kutumia mua au anaweza kutumia juisi ya mua katika kipindi chake cha ujauzito, kipindi ambacho ameweza kuamua yeye kuweza kutumia juisi ya miwa au nazungumzia mua katika kipindi chake cha ujauzito. Kuna imani mbalimbali ambazo ziko mtaani kuhusiana na ulaji wa miwa katika kipindi cha ujauzito. Wengi wamekuwa wakisema kwamba mama mjamzito anapokuwa anatumia miwa mara kwa mara katika kipindi chake cha ujauzito, kipindi ambacho anajifungua atakuwa anatetemeka mwenyewe. Lakini vile vile kuna wengine ambao wamesema kwamba mama mjamzito anapokuwa anatumia mua anaweza kujifungua mtoto ambaye atakuwa anatetemeka, kitu ambacho si kweli. Kwa mfano, kuna huyu aliweza kukomenti, anaitwa Mary, anasema Dr. Samahani, niko nje ya mada, vipi kuhusu ulaji wa miwa kwa mjamzito? Maana mimi napenda kula miwa, nasikia ukila muda wa kujifungua unatetemeka na baridi, ni kweli? Kwa si kweli. Mama mjamzito anaweza kutumia mua katika kipindi cha ujauzito na bila kupata changamoto yoyote ile. Mama mjamzito anapotumia mua, kuna tahadhari ambazo anatakiwa kuweza kuzifanya au kuweza kuepuka baadhi ya vitu fulani fulani ili kuhakikisha kwamba kupunguza ile changamoto ambazo anaweza kupata kutokana na matumizi ya mua katika kipindi chake cha ujauzito. Kwa wale wanaotumia mua, yani wanatafuna mua katika kipindi chao cha ujauzito, ni vema kuweza kuzingatia usafi. Endapo ukitumia mua bila mazingira ya usafi na kama kulikuwa na maambukizi ya bakteria nje ya mua na ukawa unatafuna, mwisho wa siku unaweza ukaingiza wale bakteria tumboni na mwisho wa siku ikapelekea changamoto ya kuingiza sumu tumboni au ukaingiza bakteria na wakaanza kuzaliana, na mwisho wa siku ikaleta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Unaweza ukapata magonjwa ya kuhara au changamoto nyingine nyingi tu ambazo zitaleta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia juisi ya mua, ni vyema kuzingatia mazingira ya usafi pia, sababu inawezekana juisi hiyo ya miwa imetengenezwa katika mazingira ambayo ni ya uchafu na mwisho wa siku ukapata maambukizi ya bakteria au ukapata sumu zikaingia kwenye mfumo wa chakula ambao tunaita ni food poison. Unaweza kupata magonjwa ya kuhara ukaharisha muda mrefu, wakati mwingine unaweza kupata bakteria ambao wanaweza kaingia pia kwa mtoto na kuweza kuleta madhara. Wale ambao wanatumia juisi ya miwa ni vema kuwa makini zaidi. Kwa mfano, kikombe kimoja kile kidogo cha robo lita au chenye mililita 250 huwa kina sukari, kwa sababu unajua kwamba juisi ya mua huwa ina sukari nyingi sana, huwa kina sukari kuanzia gramu 50 kwenda juu. Mama au mama mjamzito au dada yoyote yule anatakiwa kuhakikisha kwamba anatumia gramu 24 ya sukari kwa siku. Lakini vile vile mwanaume au akina baba anaweza kutumia sukari gramu 36 ya chai. Sasa kwa mama mjamzito ambaye atatumia juisi ya mua ambayo labda kwa mfano kwa kile kikombe kidogo ambacho chenye mililita 240 au mililita 250 anaweza kupata gramu 50 kwenda juu, kitu ambacho ni sukari nyingi sana. Kwa mwisho wa siku inaweza kawa na changamoto, inaweza kufanya wewe ukawa na uzito mkubwa katika kipindi chako cha ujauzito, kitu ambacho kitapelekea kuongeza hatari ya kupata kisukari cha ujauzito, lakini vile vile na pressure katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo matumizi ya juisi ya miwa ni vyema kuweza kutumia kwa kiwango kidogo, kiwango cha tahadhari. Inawezekana ukatumia nusu ya kikombe au nusu ya glasi ambayo ina mililita 250 kwa siku, ili kuto kuongeza sukari nyingi mwilini na kuongezea hatari ya wewe kuwa na uzito mkubwa au kuwa na kisukari cha ujauzito, haswa kwa wale ambao wamekuwa na uzito mkubwa. Vile vile kama wewe ni mama mjamzito na una kisukari cha ujauzito au una kisukari cha muda mrefu alafu kapata ujauzito, ni vema usitumie kabisa juisi ya miwa katika kipindi chako cha ujauzito. Matumizi ya juisi ya miwa au matumizi ya mua katika kipindi cha ujauzito huwa na faida nyingi sana kwa wale ambao wamezingatia usafi, lakini pia kula kwa kiasi. Kwa wale ambao wanatumia mua, huwezi kumaliza mua wote, kwa sababu unajua kwamba ili uweze kutengeneza juisi ya mua inatakiwa uweze kutumia labda miwa miwili ambayo ungetafuna mua kama mua usingeweza kumaliza mua mzima katika siku moja. Ni tofauti na wale ambao wanatumia juisi. Wale wanaotumia juisi wanaweza kutumia miwa miwili ili apate juisi ya glasi moja. Sasa mama mjamzito anapotumia mua katika kipindi cha ujauzito huwa kuna faida nyingi sana. Faida ya kwanza kabisa, kwanza mua huwa unaongeza nyuzi mwilini na inapelekea mama mjamzito kupunguza ile adha ya kuwa na choo kigumu katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini vile vile mama mjamzito anapotumia mua huwa unakuwa na vitamini mbalimbali. Una vitamini C ambayo huwa inaongeza kinga ya mwili kwa mama mjamzito, lakini pia mua huwa unakuwa na antioxidant ambazo vile vile zinahusika katika kuongeza kinga ya mwili katika kipindi cha ujauzito. Mua huwa unakuwa na vitamini B6 ambayo huwa inapunguza hali ya kichefuchefu kwa mama mjamzito. Vile vile mtu anayetumia mua au juisi ya mua huwa inakuwa na vitamini nyingine ambazo ni za muhimu sana katika kipindi chako cha ujauzito. Vile vile mua unakuwa na madini mbalimbali kama Na madini mengine ambayo ni muhimu kwa mama mjamzito. Vile vile matumizi ya mua katika kipindi cha ujauzito huwa yanaweza kukuongezea sukari ambayo itakufanya wewe kuweza kupata nguvu au tunasema nishati katika mwili wako, hususan kwa wale kina mama ambao wanachoka sana katika kipindi cha ujauzito. Unajua kwamba mua una sukari nyingi sana ambayo inaweza kukuongezea wewe nguvu katika kipindi chako cha ujauzito. Vile vile matumizi ya mua katika kipindi cha ujauzito yanaweza kukuongezea maji katika kipindi chako cha ujauzito, au wakati mwingine inaweza kupunguza maji katika kipindi chako cha ujauzito. Vile vile matumizi ya miwa huwa na faida katika ufanyaji kazi wa ini. Inasemekana kwamba mama mjamzito au mtu yote anapotumia mua katika kipindi chake cha maisha yake huwa inasaidia katika ufanyaji kazi wa ini katika uchakataji wa ile kemikali ambayo inaitwa bilirubin, lakini pia na ufanyaji kazi wa ini kiujumla. Kwa hiyo matumizi ya mua huwa yanakuwa na faida nyingi nyingi ambazo inawezekana nyingine sijaweza kuzitaja hapa, lakini kuna wengine ambao akitumia mua anapata ile hali ya kukojoa mara kwa mara, kitu ambacho ni kizuri, na anaweza akatumia maji mengi sana katika kipindi chake cha ujauzito. Isipokuwa kuna tahadhari ambazo kama nimeweza kusema pale mwanzoni kwamba utakuwa uweze kuzifuata, kuzingatia usafi. Hata hiyo juisi ya miwa ambayo unatumia, angalia sehemu ambayo imetengenezewa, mazingira na hali ya usafi. Kama hamna usafi, ni vyema usiweze kutumia juisi ya miwa. Lakini vile vile unapotumia mua, hakikisha kwamba umeusafisha vizuri. Kama umenunua mua umefika nao nyumbani, ni vyema kuweza kusafisha vizuri kabla hujaanza kuutumia. Lakini vile kwa wale ambao wanatumia juisi ya mua, ni vyema kuhakikisha kwamba unatumia kiwango kidogo. Ni vyema kuweza kutumia labda nusu ya kikombe kile cha robo lita, nusu yake. Manake kwa mfano kale kikombe kina mililita 250, unaweza kutumia mililita 125 ukahifadhi juisi yako katika mazingira ya usafi, ili unaweza kutumia siku nyingine. Na si vyema kuweza kutumia mua mara kwa mara. Unatumia leo mua, kesho unatumia unamaliza labda kipande kikubwa tu, kesho kutwa kipande kikubwa. Vile vile unatumia soda. Hii inaweza kuhatarisha wewe kuweza kupata kisukari cha ujauzito au uzito wako ukawa mkubwa zaidi, na mwisho siku ukapata presha ya ujauzito, ukapata dalili za kuelekea kifafa cha mimba, ukapata kifafa cha mimba, kitu ambacho si kizuri kabisa katika maisha yako. Kuna imani ambazo zimekuwa mtaani zikisema kwamba mama mjamzito endapo akitumia mua kuna changamoto ambazo anaweza kupata yeye mwenyewe au vile vile mtoto wake anayezaliwa. Wengi wamekuwa wakisema kwamba mama anaweza kujifungua mtoto ambaye anatetemeka, kitu ambacho si kweli. Na kuna wengine wanasema kwamba mama mwenyewe atakapokuwa anajifungua anaweza kuwa anatetemeka. Mojawapo ya comment ambayo nimeweza kuipata ni ya Mary ambayo alisema, Dr. Samahani, niko nje ya mada, vipi kuhusu ulaji wa miwa kwa mama mjamzito? Maana mimi napenda kula na nasikia ukila muda wa kujifungua unatetemeka na baridi, ni kweli? Kwa hiyo kuna imani mbalimbali ambazo ziko mtaani kuhusiana na ulaji wa miwa katika kipindi cha ujauzito. Wengi wamekuwa wakisema kwamba mama mjamzito anapokuwa anatumia miwa mara kwa mara katika kipindi chake cha ujauzito, kipindi ambacho anajifungua atakuwa anatetemeka mwenyewe. Lakini vile vile kuna wengine ambao wamesema kwamba mama mjamzito anapokuwa anatumia mua anaweza kujifungua mtoto ambaye atakuwa anatetemeka, kitu ambacho si kweli. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kuhusiana na dalili zipi ambazo zinaashiria kwamba wewe una pressure ya ujauzito, na pressure ya ujauzito huwa inaanza lini katika kipindi chako cha ujauzito. Unaweza click suggestion hiyo hapo kasikiliza dalili za pressure katika kipindi cha ujauzito. Hapa tunazungumzia pressure ambayo iko juu, ambayo inaongezeka, lakini vile vile dalili zake ni zipi na hatari ya pressure katika kipindi cha ujauzito ni ipi? Karibu sana. Ukiwa na maswali utaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu maswali yako kwa wakati wowote ule.